Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo. Msomaji wako ni mimi Fatma Hassan. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewahakikishia usalama mabalozi na wageni wote wanaoishi na kufanya kazi nchini Tanzania na kuwa serikali inachukua jitihada za makusudi kuhakikisha changamoto zilizojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu hazitajirudia tena. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Daktari Samia amezungumza hayo jijini Dodoma wakati akishiriki sherehe za mwaka mpya za mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Tanzania zilizofanyika Ikulu ya Chamwino, ambapo pamoja na mambo mengine, Rais Samia amesema anatambua kuwepo kwa changamoto zilizojitokeza ikiwemo vurugu na ukosefu wa baadhi ya huduma, huku akiongeza kuwa serikali imejizatiti kuhakikisha kuwa inalinda usalama wao.
To our partners in the diplomatic community and the foreigners residing here in Tanzania, I express my sincere sympathy for the uncertainty, service disruption, and internet shutdowns you experienced. I assure you, we remain vigilant to ensure your safety and prevent any repeat of such experiences.
Aidha, Rais Samia akaweka wazi mipango mikakati ya serikali ikiwemo kutafuta suluhu na kukabiliana na changamoto mbalimbali, huku ikiongozwa na misingi ya jadi ya kukuza amani na utulivu, ujirani mwema, pamoja na kulinda na kuheshimu haki za binadamu.
Our voice will be raised to offer solutions and our efforts will be concerted to resolve challenges. We'll do so guided by our traditional tenets of promotion of peace and stability, good neighborliness, adherence to the principle of non-alignment, non-interference in domestic affairs of other countries, upholding human rights, including the rights to development, and promoting regionalism and multilateralism.
Kwa upande wa waziri wa mambo ya nje Mahmoud Thabit Kombo akaweka wazi dhamira ya serikali ya kujali na kusisitiza ushirikiano na kukaribisha mazungumzo ya wazi yanayoheshimu nafasi ya kisiasa, maslahi ya pande zote, pamoja na kulinda utu, misingi, mila, desturi na tamaduni za taifa.
We echo your promise of never shying away from any engagement, and let's have an open dialogue with respect, but in ways and manners that respect our political space, our mutual interests, our dignity, heshima yetu, our values, traditions and culture. This is consistent with the pillars and principles of our constitution and foreign policy of the United Republic of Tanzania.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Moto wa ajabu umezuka ghafla na kuzikumba familia mbili katika mtaa wa Nyantorotoro, kata ya Nyankumbu, manispaa ya Geita, mkoani Geita, huku wakazi wa eneo hilo wakihusisha tukio hilo na imani za kishirikina na kuiomba serikali kuingilia kati ili kuwaondolea wananchi taharuki. Taarifa zaidi na Mrisho Sadiki kutoka mkoani Geita.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wahanga wa tukio hili wamelazimika kuzikimbia nyumba zao na kuanza kulala nje kwa kuhofia usalama wa maisha yao. Wameiomba serikali kuingilia kati sakata hili, huku chanzo cha tukio hilo kikidaiwa kuwa huenda ikawa ni imani za kishirikina.
Tunapiga stori, mara nikaona moto unawaka kwa jirani. Nikamwambia siku zote mnanisimulia, leo moto ndio nimeona live tukiwa na jirani mwingine, wote tukabaki kushangaa. Tumekaa kama ndani ya dakika 5, mwanangu anakuja kuniita, mama, moto unawaka. Kuja ndani tunakuta magodoro yako yanawaka moto.
Tukawa tumebidi tukisafishe tu kile chumba tukiache wazi. Tulivyoacha wazi kulibaki na pazia dirishani. Kuja kesho yake asubuhi tumelala, tukashtukia mtoto anatoka ndani, alikuwa amelala mle.
Akaja anasema, "Mama, kuna moto."
Viongozi na wakazi wa mtaa huu wamekumbwa na taharuki kutokana na matukio hayo, huku wakiomba hatua za haraka zichukuliwe ili kuwaondolea hofu.
Sasa nashindwa kujua hii tukio ni la nini, linatoka wapi na chanzo ni nini. Nimejaribu kuangalia kwamba labda kuna umeme, kuna waya ambao labda wengine umeingiliana, hamna.
Sisi ombi letu watusaidie tu, wawe karibu na sisi, maana hili tukio kwa kweli limetushtukiza sana, na tunawaza tujui leo nani, kesho nani, tunaishi kwa wasiwasi.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Geita amesema jeshi hilo limefika eneo la tukio, huku akikiri moto huo kuwa wa ajabu na kwamba uchunguzi zaidi unaendelea.
Lakini moto wake unaonekana una mkanganyiko kidogo, kwa sababu wanasema unawaka mahali afu unazimika. Kwa hiyo tumeamua yote tuyafanyie uchunguzi, tuone nini kinasababisha huo moto. Kama ni chanzo ni nini tujue, kama ni hali nyingine tutaeleza, kwa sababu kuna mioto mingine inaweza ikawa inaendana na mambo ya mila na desturi.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Raia wa Uganda leo wamepiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais na wabunge ambao kama Rais Yoweri Museveni wa nchi hiyo atashinda, ataongoza nchi hiyo kwa muhula wa saba unaotazamiwa kuendeleza utawala wa muda mrefu baada ya kuwa madarakani tangu mwaka 1986. Witness Ngalawa ametuandalia taarifa kamili.
Nchi hiyo imefanya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge hii leo huku kukiwa na mjadala kutokana na hatua ya serikali kuzima mtandao wa intaneti, jambo ambalo upinzani unahoji endapo kutakuwa na mazingira ya uchaguzi huru pamoja na haki. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Uganda, Simon Byabakama, amesema matokeo yanatarajiwa kutangazwa ndani ya saa 48 baada ya upigaji kura kumalizika. Hii ina maana kwamba mshindi atatangazwa kabla ya Jumamosi saa 12 jioni. Vilevile Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama Bobi Wine, mwanamuziki aliyejikita kwenye siasa, ndiye mpinzani mkuu wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, akijaribu kumtoa madarakani kwa mara ya pili baada ya kuwa wa pili katika uchaguzi wa mwaka 2021. Kuna wagombea wengine sita pia kwenye kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, uchaguzi huu wa leo kwa kiasi kikubwa ni kati ya Rais Yoweri Kaguta Museveni na Bobi Wine. Hivyo wachambuzi wanasema kutokana na Rais Museveni kushinda chaguzi sita zilizopita, kuna uwezekano mkubwa akaongeza muda wake wa kukaa madarakani. Bobi Wine ameahidi kupambana na rushwa na kutekeleza mageuzi makubwa, huku Museveni akisisitiza kuwa yeye ndiye mdhamini pekee wa utulivu, amani na maendeleo ya nchi hiyo ambayo miaka ya nyuma ilikumbwa na machafuko ya ndani. Kipindi cha kampeni kiligubikwa na malalamiko kutoka kwa upinzani wakivituhumu vyombo vya usalama kuwashambulia na kuwakamata wafuasi wa mpinzani Bobi Wine, jambo ambalo msemaji wa polisi Kituuma Rusoke amekanusha madai hayo na kuwatuhumu wafuasi wa upinzani hususan wa chama cha National Unity Platform kwa kusababisha vurugu. Wakati hayo yakiendelea, intaneti ilisimamishwa huku tume ya mawasiliano ya Uganda ikisema hatua hiyo ilikuwa muhimu kuzuia upotoshaji wa taarifa, udanganyifu na uchochezi wa vurugu. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa saa 12 asubuhi na kuhitimishwa saa 11 jioni, ingawa zoezi la upigaji kura limedaiwa kukumbwa na usumbufu wa kiutendaji katika baadhi ya maeneo nchini Uganda kufuatia kusitishwa kwa huduma ya intaneti. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10 Plus.
Wananchi 46 wa kijiji cha Kaugeri tarafa ya Sepuka wilayani Ikungi mkoani Singida wanaishi katika vyumba vya madarasa ya shule baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo kuezua zaidi ya nyumba 32 kijijini hapo, ambapo baadhi ya nyumba hizo zimebomoka kabisa. Tupate taarifa kamili.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kaugeri Lawrence Bomba Torokoko amesema mvua hizo zilizoambatana na upepo mkali zilionyesha kwa takriban zaidi ya saa 7 na kusababisha maji kuingia kwa kasi na kujaa kwenye makazi ya wananchi wa kijiji hicho na hivyo kusababisha jumla ya wananchi 46 kukosa makazi.
Kwenye saa 3 na dakika 15 Maji yaliingia kwa kasi sana, ambayo yaliweza kuenea kila eneo lililoko hapa center. Kila nyumba ilizungukwa na maji. Zilizokuwa zimeweza kuingiwa maji nyumba kwa ujumla, nyumba zote ambazo zimeumia ni ziko nyumba 32. Na katika nyumba 32 wananchi ambao wameathirika, ambao walikuwa hawana sehemu ya kukaa ni watu 46.
Wakizungumzia madhara yaliyotokana na mvua hizo, baadhi ya wananchi ambao wanaishi kwenye majengo ya shule za msingi Kaugeri kutokana na nyumba zao kubomoka wanasema:
Hiyo ya mvua ilianza saa 6 usiku kufika mpaka saa 12 maji yalitushukia hapo yakazidi, baadaye mpaka yakaingia ndani. Baada ya pilika pilika tukaona maji yamezidi ndani, ikabidi tutoke, vitu vyote vilipondwa humo ndani. Ikabidi serikali imesimama kama serikali.
Kuona kwamba maji yamekuja kwa wingi, tuliamua kutoa, yani kutoka sisi tukaacha tu vitu vingine vyote vikabondwa. Baadaye ndio baada ya kupita maji ndio tukaanza kufukua. Baada ya kudondoka nyumba tukaanza kufukua nguo na magodoro kuyatoa, lakini masuala ya vyakula hatukuweza kufanikiwa kuyatoa, yalibondwa humo humo ndani ya nyumba.
Ila tulipata msaada, tukaenda shuleni, serikali walikuja wakatupa msaada, tulipewa magodoro, tulipewa maturubai, tukapewa na chakula. Tunaishukuru sana serikali. Halafu waliwahi sana mapema kuja kutuokoa.
Serikali tunaomba tu itusaidie kwa hili, maana kwa kweli ni janga kubwa ambalo linatisha. Sasa hivi hatuna hata sehemu ya kujistiri.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Kaugeri, kata ya Mwaru, katika halmashauri ya wilaya Ikungi mkoani Singida.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amempa siku 14 meneja wa wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wa halmashauri ya wilaya Mufindi Godlisten Swai kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa miundombinu ya maji katika shule ya msingi Mufindi iliyopo kata ya Ikongosi wilaya ya Mufindi, hatua inayolenga kumaliza kero ya ukosefu wa maji safi na salama shuleni hapo, hali ambayo imekuwa ikiweka rehani afya na maisha ya wanafunzi. Clement Sanga ana undani wa taarifa hii.
Akiwa katika mwendelezo wa ziara yake ya siku 3 wilayani Mufindi yenye lengo la kukagua miradi mbalimbali katika sekta za elimu na afya, mkuu huyo wa mkoa Kheri James anakerwa na hali anayoikuta katika shule ya msingi Mufindi baada ya kubaini mradi wa ujenzi wa shule umekamilika, lakini mfumo au miundombinu ya maji bado ni kizungumkuti, na haya ndiyo yakageuka kuwa maagizo yake.
Hatuwezi tukajenga shule ya mamilioni hapa halafu nyinyi tukasababisha tukashindwa kufungua hii shule kwa sababu yenu nyinyi. Unanisikia vizuri mzee? Kwa hiyo ninachotaka ndani ya siku 14, mkurugenzi, ndani ya siku 14 nataka nione mmetengeneza miundombinu ya kutoa maji kule kuleta kwenye shule hapa. Wakati huo tunasubiri mradi mkubwa. Na naomba mwambie meneja wa mkoa aniletee status ya mradi mkubwa umefikia hatua gani na changamoto zinazokabili mradi ni nini. Sasa hatuwezi kuendelea kugatua huduma kwa wananchi bila kuweka huduma za maji na umeme ambazo ni za muhimu katika taasisi zote.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA Mufindi Godlisten Swai amesema juhudi bado zinaendelea na tayari kazi zote za muhimu za awali zimekwisha kamilika kukamilisha mradi huo.
Kwa sasa mradi unaendelea, tushaanza kujenga tenki ya milioni 1 katika kijiji kimoja kinaitwa Ugesa na tushaanza kujenga banio au intake, na mitaro inaendelea kuchimbwa kutoka katika kijiji cha Ugesa, tushapita Vikula, tumefika hadi Nundwe. Tulipata tu changamoto ndogo ya wenzetu wa Sawili kupata kibali, lakini bomba zipo, tumeshapata kibali, tulikuwa tunasubiria.
Kama diwani tutaendelea kuyasema mazuri ya Mheshimiwa Rais, kuyasema mazuri ya serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia kutunza hii miradi ambayo tunapewa ili iweze kuleta manufaa kwa wananchi wetu.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa shilingi milioni 300 kwa shule ya msingi Mufindi kwa ajili ya utekelezaji wa kazi za ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu, hatua inayotajwa kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia shuleni hapo. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Kijana mmoja ambaye bado hajatambuliwa jina wala makazi yake amekutwa ametelekezwa katika uwanja wa shule ya sekondari Nyanza, manispaa ya Geita, kwa madai ya kusumbuliwa na watu wasiojulikana nyakati za usiku, akihisiwa kuwa mwizi. Tupate taarifa zaidi.
Kutokana na kipigo hicho, kijana huyo ameshindwa kuzungumza vizuri, hali iliyomfanya ashindwe kutaja jina lake wala makazi. Mashuhuda wa tukio hilo ambao ni madereva bodaboda wamesema walimkuta ametelekezwa vichakani akiwa katika hali mbaya.
Ila mimi nimemkuta asubuhi, tukawa tunabizana na mwenzangu, mbona huyo kama vile analia, amefanyaje? Au ni walevi? Kuja kwenda pale, yani jamaa hata hanyanyuki wala kufanyaje. Kitaka kunyanyuka anaanguka. Kiangalia kwa chini pale kuna madamu damu. Kuja kuangalia vizuri mguu. Ule mguu ni kama vile umekatika.
Wakazi wa mtaa wa Nyanza wameonyesha masikitiko yao kufuatia tukio hilo, huku wakiitaka jamii kuacha tabia kujichukulia sheria mkononi, wakisisitiza kuwa hatua hiyo inaweza kusababisha kuumiza au kuadhibu watu wasiokuwa na hatia.
Nikamwamsha kijana wangu mmoja nikamwambia kaangalie nani anayepigwa. Aliamka lakini akarudi akasema simfahamu, ila anapigwa anajitambulisha, anasema anatokea Sengerema.
Ameonekana pale akiwa anakotokota vitu, wakajua labda mwizi. Ikabidi wamwangushie kipigo, wamkamate, wakataka kumpeka wapi? Polisi. Lakini sasa wamemtoa mkoani huko, kumfikisha hapo uwanjani, wakaona kama vile dishi lake haliko sawa, yani akili yake haiko timamu. Ikabidi wamtelekeze hapo, wakafanyaje? Yaani walivyoona akili yake haiko sawa sawa, wakamfikisha hapo uwanjani, wakamtelekeza, wakafanyaje? Wakaondoka. Kwa hiyo tangu asubuhi ya alfajiri yuko hapa.
Jeshi la polisi mkoani Geita limefika eneo la tukio na kumchukua kijana huyo kisha kumpeleka hospitali ya manispaa ya Geita kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Zaidi ya watu 22 wameripotiwa kufariki, wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya mashine ya kunyanyua vitu vizito kwenye reli ya mwendo kasi nchini Thailand kuvunjika na kuangukia treni ya abiria. Kulingana na mamlaka nchini humo, mashine hiyo ambayo ilikuwa ikitumika katika ujenzi wa reli hiyo mwendo kasi ilivunjika na kuangukia treni kaskazini mashariki mwa Bangkok. Waziri Mkuu Anutin Charnvirakul amesema ni lazima waliosababisha kutokea kwa mkasa huo wataadhibiwa vikali. Aidha, imeripotiwa kuwa treni hiyo ilipoteza mwelekeo baada ya kuangukiwa na mashine hiyo kabla ya kushika moto. Wizara ya Uchukuzi ya Thailand imesema treni hiyo ilikuwa na abiria 195 na ilikuwa ikisafiri kutoka Bangkok kuelekea katika wilaya ya Ubon Ratchathani. Mashine hiyo ya kunyanyua vitu vizito ilikuwa ikitumika katika ujenzi wa reli ya mwendokasi nchini Thailand, mradi unaoungwa mkono na China na unalenga kuiunganisha Bangkok na mji mkuu wa Kunming nchini China. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitisha kikao cha dharura cha baraza la mawaziri la ulinzi mjini Paris kujadili dhamira ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kukiteka kisiwa kinachojitawala cha Greenland. Macron ameliambia baraza lake la mawaziri kuwa kuingiliwa kwa uhuru wa taifa la Ulaya ukifanyika utakuwa na madhara yasiyofutika, huku akisisitiza kuwa Ufaransa itasimama na Denmark kuhusu uhalali wake wa kumiliki Greenland. Wakati Macron akisema hayo, waziri mkuu wa Greenland, Jens Frederik Nielsen amesema huu sio wakati wa kujadili hatima ya kisiwa hicho iwapo wakazi watataka kujitenga na kujitawala. Kiongozi huyo amesisitiza kuwa haingii akilini kuwa na Greenland inayojitawala wakati huu Marekani ikiapa kukichukua kisiwa hicho. Wakuu wa kisiwa hicho kinachomilikiwa na Denmark wanatarajiwa kukutana katika ikulu ya White House kujadili hatma ya Greenland. Rais Donald Trump amesisitiza kuwa Marekani inahitaji Greenland kwa sababu za kiusalama. Changamoto ya mafuriko ambayo imekuwa ikichangia wananchi wa kata ya Bonde la Songwe mkoani Mbeya kuyahama makazi yao imedhibitiwa na serikali kwa kujenga daraja la Songwe lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 9 na limekamilika kwa asilimia 98. Taarifa ya Epimakus Apolinari inafafanua zaidi.
Wananchi wa kata ya Bonde la Songwe wakizungumzia ujenzi wa daraja hilo wameishukuru serikali na kueleza athari walizokuwa wakikabiliana nazo wakati wa msimu wa mvua.
Ilikuwa maji yakijaa hapa yanasababisha hawa jamaa wenye nyumba hizi hapa walikuwa hawakai hapa, na mpaka imesababisha huyu mwenye nyumba hii ahame, sasa hivi yupo Chunya, ni kwa sababu ya mafuriko ambayo yalikuwa yanatokea hapa.
Maana tulikuwa tunapata adha ya mafuriko, kwa tunashindwa kufanya shughuli zetu hapa. Kwa ujio wa kutengeneza daraja tunawashukuru serikali kutengeneza daraja. Sisi tunanufaika, maana hata hatutapata shida mafuriko ya maji. Tunashukuru sana serikali.
Hapa mahala palikuwa panasumbua sana, ila kwa sasa hivi naona papo safi.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Salum Bishanga ameeleza kuridhishwa na ujenzi wa daraja hilo, huku mwakilishi wa meneja kitengo cha ushauri TANROADS Mhandisi Emmanuel Tangale akieleza kuwa kukamilika kwa daraja hilo litachochea fursa za kiuchumi katika mikoa ya Mbeya na Songwe.
Zaidi ya bilioni 9 zimetumika hapa kwa ajili ya kuweka hili daraja la mita 40 ukilinganisha na daraja la awali ambalo lilikuwa ni mita 4 tu, lakini unaweza ukaona ni zaidi ya mita 40 zimewekwa kwa ajili ya kutoa changamoto ya maji ambayo ilikuwa eneo hili. Na hizo bilioni 9 zimehusisha daraja lenyewe, lakini pia tumeweka hizi taa mnazoziona zaidi ya taa 40 zimewekwa kwenye eneo hili, lakini na kutengeneza maingilio ya barabara zaidi ya kilomita 1.
Kwa hiyo kukamilika kwa daraja hili itakuwa ni uchocheo mkubwa sana wa kiuchumi katika biashara kuu ya Tanzania na nchi jirani. Kama mnavyoona hata transporter wenyewe nao watakuwa wamefurahi sana.
Nikiripoti kutoka katika daraja hili lililopo Songwe Viwandani hapa mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani mkoani Lindi limesema katika kipindi cha kuanzia mwaka 2026 na kuendelea limejipanga kuimarisha hali ya usalama barabarani ili kukomesha matukio ya ajali ambayo yamekuwa sababu kubwa ya kupoteza maisha ya Watanzania na hata kwa abiria wanaotoka katika mataifa mengine. Ahmad Nandonde anaarifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Lindi James Makumu amesema kuwa kikosi hicho kitaendelea kuchukua hatua madhubuti dhidi ya vitendo vinavyochangia ajali ikiwemo mwendo kasi pamoja na uingizwaji wa vyombo vya moto visivyokidhi sifa za kusafirisha abiria.
Endelea kujipanga vizuri. Tumeendelea kuimarisha checkpoint zetu maeneo mbalimbali yote ya barabara hizi za highway, lakini hata kwenye barabara za vumbi ambako tunafanya ukaguzi wa kina wa makosa yote ya usalama barabarani kuhakikisha kwamba dereva au chombo cha moto kilichoko barabarani basi kina sifa ya kuwepo barabarani na kusafirisha watu. Lakini bado tuna mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia. Dereva ambaye anajiona kwamba kwake yeye kutii sheria bila shuruti ni mtihani, basi ni vyema tu akatafuta kazi nyingine ya kufanya mapema. Kipindi hiki sio tu kwamba tutakufungia leseni, lakini bado utakwenda na mahakamani.
Nao baadhi waendesha mabasi ya abiria wamekipongeza kikosi cha usalama barabarani kwa usimamizi mzuri, huku wakiahidi kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuendesha vyombo vyao kwa mwendo unaoruhusiwa ili kupunguza ajali za mara kwa mara.
Kazi yetu kama ilivyo tasnia nyingine, na washauri na nawasisitiza madereva wangu, kwanza kufuata maelekezo tunayopewa na maafisa wa usalama barabarani, kufuata taratibu Na sheria na alama zilizowekwa barabarani. Itatupelekea kumaliza safari salama na kuifanya 2026 kuwa bora zaidi.
Tuzingatie sheria, ila changamoto zinakuwepo ni barabara. Barabara inakuwa changamoto sana kwa sababu barabara zetu hususan za Mtwara huko ni finyu mno.
Kwa upande wao, wasafiri wanaofanya safari zao kutoka mikoa ya kusini kuelekea Dar es Salaam wameeleza kufurahishwa na kazi nzuri inayofanywa na kikosi cha usalama barabarani na kusema kuwa uwepo wa askari barabarani kumeongeza nidhamu kwa madereva na hivyo kuimarisha hali ya usalama kwa wasafiri na watumiaji wengine wa barabara.
Mnaweza kuchukuliwa, mnakuja mnaweza mkasimamishwa, mkashushwa kidogo, hiyo ni hali ya kawaida. Mwendo si mkubwa, mwendo ni wa kawaida.
Niko hapa kwa ajili naelekea Lindi Girls kumpeleka kijana wangu kama mmemwona hapa. Kwa kweli huduma za hii basi haina shida yoyote, huduma ni nzuri.
Changamoto yetu kwenye makonda, basi tunazopanda kuzigeuza daladala. Kwa kila kituo kwa tunapata changamoto, wanatuchelewesha usafiri.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Lindi.
Manispaa ya Kibaha imetoa sare za shule kwa watoto wapatao 50 wanaosoma shule za msingi wanaoishi katika mazingira magumu na yatima wanaolelewa katika vituo vya malezi ya watoto vya Buloma na Shalom vilivyopo ndani ya manispaa hiyo. Margaret Malisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tendo hili tunalofanya hapa ni kama ishara kwa hawa watoto wasio wahitaji tena.
Akikabidhi sare hizo kwa uongozi wa vituo hivyo, mstahiki meya wa manispaa ya Kibaha Daktari Mawazo Nikas amesema uongozi wa manispaa umejipanga kutekeleza kwa vitendo maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma na msaada unaogusa maisha yao ili kuleta tabasamu kwa kila mmoja.
Kipindi hiki ni kipindi cha kwenda shule. Manispaa ikaamua kuja kuleta uniform kwa ajili ya watoto wetu. Niseme kwa yeyote ile atakayeguswa na kutoa sadaka kwa ajili ya wahitaji, watoto wetu hao wako zaidi ya 610 katika manispaa yote. Kwa hiyo kama una zawadi, una sadaka, unahitaji kuwashika mkono, yako mahitaji mengi wanayo, na sisi kama mamlaka ya manispaa hatuwezi kuyafanya yote kwa wakati mmoja. Kama mnavyojua sasa hivi vipaumbele ni vingi vya nini kifanyike na huduma za jamii ziende zifanye nini, lakini kwa uchache wake tumejinyima kama manispaa kuwagusa na kuwashika mkono hawa wahitaji.
Kwa upande wao, wasimamizi wa vituo vya malezi vya Buloma na Shalom wameushukuru uongozi wa manispaa ya Kibaha kwa msaada huo, huku wakisema utasaidia kupunguza changamoto zilizokuwa zikiwakabili watoto hao hususan katika mahitaji ya msingi ya elimu kama vile sare na mahitaji mengine ya shule.
Nikushukuru sana kiongozi wetu Meya, Mungu akubariki kwa moyo wako, pamoja na mkurugenzi wetu wa Kibaha Mji, Mungu awabariki sana.
Kwa niaba ya makao 9, Mheshimiwa Meya, tunashukuru sana. Umegusa vituo viwili, lakini umegusa sehemu ya makao yote 9 ya Kibaha Mji.
Kwa maelekezo sare hizi ziweze kuwasaidia kuongezea kwenye idadi ya sare ambayo walikuwa nayo, ile japo na sare zaidi ya moja, ili iweze kuwasaidia kuweza kubadilisha pale inapohitajika.
Margaret Malisa, Channel 10.
Asante Margaret Malisa kwa taarifa hiyo, na taarifa yake basi inatufanya ama inatupa nafasi ya kwenda kuzitazama habari za biashara na uchumi.